Ya na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze vitamin pamoja na madini ambayo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu, lakini ni adimu vibaya mno na huwezi ukavipata kiurahisi kwa kupitia vyakula tunavyotumia kila siku. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo unaweza ukavipata, lakini si vyote. Kwa hivyo ni adimu, lakini pia ni muhimu, yaani ni ya muhimu sana katika mwili wa binadamu. Tena inatibu magonjwa fulani fulani na kukusaidia wewe ama kuboresha afya yako kukaa vizuri, na hivyo kuweza kuepukana na magonjwa ambayo pia ni hatari sana. Ungependa kujua hayo madini pamoja na vitamin ili uweze kuvifuatilia na vinapatikana kwenye vyakula gani na vinatibu magonjwa gani na vitakusaidieje? Vitamin namba 1 ni pamoja na vitamini U. Vitamini U. Hivi umewahi kusikia vitamini U inapatikana kwenye vyakula gani? Vitamini U ni vitamin ambayo haipatikani kiurahisi, lakini ni vitamin ambayo ni bomba sana kwa vidonda vya tumbo. Yaani inatibu vidonda vya tumbo vizuri sana, na inapatikana tu kwenye cabbage, aidha kwa njia ya saladi ama juice, na unaweza ukaipoteza kiurahisi mno, hasa ukishapika cabbage. Kwa mfano, ukishapika cabbage, ukishaichemsha cabbage, si rahisi kupata vitamini U. Hivyo basi nitakiwa uipashe tu kidogo, uondoe sumu, ama baada ya kuosha kwa kutumia maji ya moto yaliyowekwa chumvi, baadaye unatengeneza juisi yake, itakusaidia sana. Vitamini U inasaidia sana vidonda vya tumbo na kulinda kuta za utumbo ama tumbo la binadamu. Hivyo basi inazalisha ama inasaidia zile mucus kuzidi kuimarisha kuta za tumbo, na si rahisi kupata vidonda vya tumbo. Na ndio maana wengi wanasema kwamba cabbage ni nzuri kwa vidonda vya tumbo, ni kwa sababu ya kuwa na vitamini U ambao ni adimu vibaya mno na inaweza ikapotea kiurahisi sana. Vitamini U kiutaalamu inajulikana kama methyl methionine, ni adimu sana methyl methionine, na inapatikana tu kwenye cabbage, iwe ni red cabbage ama white cabbage, iwe ni cabbage nyeupe ama cabbage nyekundu, unaweza ukapata vitamini U. Na ndio maana makampuni mengi yanayozalisha food supplement hutumia sana kwenye kuzalishia dawa zao. Na vitamin namba 2 ni pamoja na vitamini K2, yani vitamini K ya pili. Achana na vitamini K ya kwanza. Vitamini K ya kwanza inapatikana kwenye jamii za mboga za majani ambazo ziko very green, ni prevalent, inapatikana kiurahisi. Lakini vitamini K2 ambayo nakuelekeza leo hii ni adimu vibaya mno, ambayo kiutaalamu inajulikana kama menaquinone. Kuipata ni kazi sana, lakini ina faida kubwa na ni tiba katika mwili wako. Mara nyingi chanzo chake ni pamoja na vile vyakula ambavyo vimechachuka, tunaita fermented foods, vyakula ambavyo vimechachuliwa. Lakini pia inaweza ikapatikana kwenye jibini iliyopikwa, na pia inaweza ikapatikana kwenye kiini cha yai la kuku wa kienyeji, sio wa kisasa, kienyeji, hali maarufu kama yolk, kile cha njano, kwa kiasi fulani inaweza ikapatikana hapo. Lakini faida ya vitamini K2 ni pamoja na kuratibu matumizi ya calcium, yani madini chokaa katika mwili wa binadamu. Kumbuka madini chokaa ndio madini mama katika mwili wa binadamu, na pia inazuia kujaa kwa mishipa na kutengeneza uvundo ama clots katika damu. Na pia ni vitamin ambayo inalinda moyo, yani mlinzi wa moyo, kama vile we mlinzi wako kule getini nyumbani. Vitamini K2 ni vitamini muhimu sana. Kingine ni pamoja na choline. Choline ni muhimu sana, ni madini muhimu mno katika mwili wa binadamu. Choline mara nyingi inapatikana kwa nadra sana, lakini inapatikana kwa kiasi fulani kwenye ini la wanyama, liver ya wanyama. Lakini pia inapatikana kwenye kiini cha yai la kuku wa kienyeji maarufu kama yolk, na pia inaweza ikapatikana kwenye jamii za karanga, jamii za nuts, inapatikana kwa kiasi chake. Kazi yake kubwa ni pamoja na kuimarisha kumbukumbu, memory, inakuongeza kumbukumbu, lakini pia ni chakula cha ubongo, inalinda ubongo wako, lakini pia huboresha afya ya ini, ni liver support. Choline ni nzuri sana kwa liver fat content, yani ini kuwa na mafuta. Choline sio nyingi sana kwenye matunda ambayo tunatumia kila siku pamoja na mboga za majani, ni nadra sana. Madini mengine ambayo ni muhimu sana pamoja na selenium.
Na ni adimu sana selenium. Ina faida kubwa sana katika mwili wako. Mara nyingi selenium hupatikana kwenye dagaa kwa kiasi kidogo, lakini pia inapatikana kwenye karanga za Brazil. Tunaita Brazil nut. Zile karanga za Kibrazil ni manene, ni makubwa, ni mazuri sana. Hata kwa kina baba inafanya vizuri. Selenium inapatikana kwa kiasi kikubwa, lakini pia inaweza kupatikana kwa kiasi kidogo kwenye nyama ya ng'ombe. Selenium huimarisha kinga za mwili, immune system kukaa vizuri, lakini pia inapambana matatizo ya thyroids, tezi ya thyroids. Na pia selenium ukiingiza vizuri mwilini, unaweza ukachelewa kuzeeka ama ngozi kutengeneza wrinkles ama makunyanzi haraka. Unaweza ukawa umekariri chakula fulani na selenium kikawaida, lakini haipo kulingana na ardhi ama eneo iliyotolewa zao hilo ama chakula hicho. Umeona maajabu ya selenium? Madini mengine ambayo ni muhimu sana katika mwili wako ni pamoja na iodine, madini joto tunaita kwa Kiswahili. I say haya madini ni adimu sana, ina faida kubwa sana katika mwili wako wewe, na inaweza ikatibu magonjwa fulani fulani. Inaweza ikapatikana kwenye mazao ya baharini kama vile mwani, sijui bladderwrack, spirulina, lakini pia tunaweza tukapata kwenye chumvi na samaki kutoka baharini. Inaboresha hormones katika mwili wako na kutatua tatizo la goita ama rovu. Vitamini nyingine ambayo ni adimu sana, inapatikana kwa nadra, ni pamoja na vitamini B12, B12 tunaita cobalamin. Inasaidia sana katika uzalishaji wa damu. Kwa hivyo ukiwa nayo sio rahisi kupungukiwa damu, lakini pia inasaidia nerves, neva za fahamu kukaa vizuri. Inaongeza nguvu, ile energy katika mwili wako, ina maintain hiyo kitu vibaya mno. Vitamini B12 unaweza ukapata tu kwenye jamii za nyama, unaweza ukapata kwenye ini, mayai, maziwa fresh isiyochakachuliwa kama ni maziwa. Vitamini B12 unaweza ukawa unafikiri unakula hicho kitu ukipate, lakini ukipati. Na ndio maana kuna hizo supplement ama vidonge vya vitamini B12 kwa sababu wengi wanavikosa. Cha ajabu ni kwamba vitamini B12 haipatikani kwenye mimea, yani plant based ama plant kingdom. Uwezo ukapata vitamini B12. Na kwa siku ya leo, ndugu mtazamaji, sina la ziada, nilikuwa nakuelekeza madini pamoja na vitamini ambavyo ni adimu sana na vina umuhimu mkubwa katika mwili wako.